Hii ni miongoni mwa changamoto inayosumbua wanawake wengi sana kipindi cha ujauzito. Yaani kama umewahi kuwa mjamzito nadhani utanielewa. Na utafiti unaonyesha ya kwamba kwenye kila wanawake 10 basi wanawake 7 wanapitia changamoto kama hiyo kipindi cha ujauzito. Sasa inawezekana wewe ni miongoni mwao. Leo nitatoa majibu kwa nini changamoto hii inatokea na nini cha kufanyika. Kwa kawaida kwenye eneo la uke huwa kuna pH, yani usawa ambao huwa ni wa kama tindikali, kitu ambacho kinazuia fangasi wasiote au wasizaliane. Kwa hiyo huo uchafu mweupe huwa ni dalili ya fungus, pamoja na muda mwingine mtu anakuwa na miwasho, hususan wakizidi na wakiwa wanasambaa sana. Kwa hiyo kipindi hiki cha ujauzito kunakuwa kuna mabadiliko na ongezeko la baadhi ya homoni, hususan homoni ya estrogen. Homoni hii huwa inasababisha uke kuzalisha ute ambao unakuwa kama una sukari, yani kama utamu fulani ambao unawafavor hawa wadudu, hawa candida. So wadudu hao huwa wanakuwa na kuzaliana kwa wingi kwa sababu ule ulinzi, ile tindikali haipo tena katika maeneo hayo. Tindikali hii ni ile ambayo mara nyingine ukivaa chupi, ukivua unakuta kama imechubuka. Yeah, huwa tindikali inaunguza hata nguo. So isipokuwa manake hawa watarudi, na unaweza katibu ukamaliza dawa wakarudi, ukamaliza dawa wakarudi. Kwa hiyo ni kawaida kwa wanawake wajawazito kukutana na hali hii, lakini pia si sawa. Endapo changamoto hii itazidi inaweza kuleta shida, kuleta disturbance na madhara mengine. Sasa inawezekana na wewe umewahi kusumbuliwa na changamoto hii na haujui itakuwaje, au pengine unafikiria kubeba ujauzito na una wasiwasi labda linaweza likakutokea. Okay, cha kufanya fanya hivi na kuelekeza njia ya asili, lakini nataka ufanye kitu kimoja. Kwanza, andika neno nahitaji kwenye comment, lakini pili, share video hii walau kwa watu watatu. Then nitarudi kwenye comment yako, nitakupa utaratibu maalum ambao utakutoa kwenye changamoto hii usirudi tena, na pengine ukawe shuhuda kwa watu wengine. Hakutokuwa na gharama zozote, ni masuala ya kuelekezana ili kesho na wewe uweze kutetea marafiki zako. Kumbuka SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini. Ciao.